Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo amehimiza jamii kutumia nishati bora ya kupikia na kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa, kwani husababisha madhara makubwa kwao binafsi na taifa la Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na vifo vya Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Jafo ameyasema hayo wakati akizindua mpango wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ulioandaliwa na Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG City Light Temple lililopo Matosa jijini Dar es Salaam chini ya Mchungaji Dr. Omar Mlenda.
Kazi ya kuwahudumia wananchi, kama Mungu amekupa kibali cha kufanya hivyo, fanya. Kwa hiyo Baba Askofu, nikutoe shaka. Hapa leo nilimwambia msaidizi wangu, katibu wangu hapa Mdee, nikamwambia katika ratiba zote panga, pangua, lakini hili jambo lisitukose. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa uweza wake, ametuwezesha tumeweza kufanya leo hii kufika hapa. Lakini Baba Askofu, nikupongeze sana kwa safari hii muhimu. Tukumbuke tarehe 1 Novemba mwaka 2022 Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere katika wiki ya nishati safi, alizindua kampeni ya nishati safi katika nchi yetu hii. Lakini kwa hiyo haitoshi, ilipofika mwezi wa pili tarehe 2 Desemba 2023, tulipokuwa pale Dubai, Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua programu kubwa ya nishati safi ya kupikia barani Afrika, ambayo jambo lile lilikuwa ni mvuto mkubwa sana katika taifa letu, lakini akilenga utekelezaji wa mipango, malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, lengo namba 7 ya kuhakikisha kwamba jamii inapata nishati safi ya kupikia, hususan kina mama ambao muda mwingi sana wako katika shughuli za mapishi. Lakini jambo hili linatokana na kwamba dunia yetu hii, changamoto ya nishati safi ya kupikia, kwamba watu waweze kupata nishati safi ya kupikia imekuwa ni kubwa, kwa sababu inaonekana zaidi ya watu bilioni 2.3 duniani wanatumia nishati chafu ya kupikia, ambayo wengi wanaishi bara la Afrika, ambalo ukija kuangalia sasa hivi sasa zaidi ya watu milioni 900 barani Afrika wakitumia nishati chafu ya kupikia. Kwa nchi yetu ya Tanzania, matumizi yetu ya nishati safi mpaka sasa sawasawa na wastani wa asilimia 6.7 ya kaya zetu. Kwa hiyo bado ni changamoto ni kubwa, watu tukitegemea kuni na mkaa, ambayo inaonyesha kwamba athari yake ni kwamba zaidi ya watu 32,000 kila mwaka wanapoteza maisha kwa sababu ya kutumia nishati chafu ya kupikia, ambayo hii changamoto yake ni kubwa. Matumizi ya kuni na mkaa yamekuwa yanaleta athari kubwa sana, sio Tanzania peke yake, duniani kwa ujumla, ambayo unaona kwamba vifo takribani milioni 2.5 mpaka milioni 4 kila mwaka wanakufa duniani kwa ajili ya kutumia nishati chafu ya kupikia, ambao madhara yake nasema kwamba kila mwaka zaidi ya gigatani 1 ya carbon dioxide inazalishwa, ambayo inachangia karibuni asilimia 2 ya emission ya global emission duniani, ambayo tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana likisababisha magonjwa mbalimbali ya upumuaji, ambayo jambo hili likiwaathiri hasa kina mama na wasichana ambao wengi wanawasaidia kina mama katika swala zima la mapishi. Lakini sio hivyo, kama nilivyosema pale awali, vifo vingi vinatokana na swala zima la matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Kiuchumi duniani, takwimu zinatuonyesha kwamba zaidi ya shilingi dola milioni 800 zinapotea kutoka kina mama ambao wangeweza kujishughulisha na swala zima la nishati katika mapishi kwa kutumia nishati safi, lakini kwa sababu wanahangaika kutafuta nishati kuni na mkaa, zaidi ya dola milioni 800 kila mwaka zinapotea kutokana na kujihusisha katika eneo hilo. Lakini madhara yake kiafya, zaidi ya 1.4 bilioni US dollar kila mwaka ni kwa ajili ya kuwatibu kina mama duniani kwa ajili ya matumizi kutokana na kutumia nishati chafu ya kupikia. Lakini yeye hata hapa Tanzania tunafahamu fika, tumeshuhudia mambo ya ukatili katika mikoa mbalimbali, hasa mikoa ya watani zangu kule Tabora, Shinyanga na maeneo mengine. Utakuta watu wengine wanahatarisha maisha ya wazee wetu, mabibi zetu na mababu zetu, na hasa mabibi zetu ambao muda mrefu sana wakikuwa Wamejishughulisha na swala zima la upikaji wa chakula kutumia nishati chafu, na mwisho wa siku macho yao kubadilika kuwa mekundu zaidi, wengi wakiwasingizia kwamba kila bibi wao ni wachawi, ambao madhara yake ni makubwa. Tupandikize ajenda ya utunzaji wa mazingira kwa vijana wetu kwa lengo la utunzaji wa mazingira katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuendelee sana kumwombea Daktari wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa kwanza anayofanya. Naomba niwaambie, uongozi huu na mambo mengi, lazima kiongozi aombewe. Niwaombe sana kwa ujumla wetu, lazima tuliombea taifa letu. Mataifa mengine yako hapa sasa hivi yanahangaika, watu wake, nenda Libya kule, nenda Yemen, nenda Syria. Angalia Libya zamani ilikuwa kama ni dona inawasaidia nchi zingine. Leo nenda, watu wanakuwa watumwa ndani ya nchi yao. Lazima tuombe amani katika nchi yetu na tuwaombee viongozi wetu. Baba Askofu, nikushukuru sana kunikaribisha hapa, na mimi leo nimefarijika sana sana sana, na niseme kwamba sasa niko tayari, na niseme kwanza sasa natamka sasa uzinduzi rasmi wa mpango wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia chini ya Light City Light Temple, nimeuzindua rasmi.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Dr. Omar Mlenda akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uzinduzi wa mpango huo uliofanyika kwenye shule ya sekondari ya Matosa, ameeleza nia na shauku ya kuandaa mpango huo.
Leo tulikuwa na tukio hili la uzinduzi wa nishati safi kupitia makundi ya vikoba. Kwa hiyo jambo hili linafahamika, ni wazo, ni mkakati wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuja na mkakati wa kwamba ndani ya miaka 10 hadi kufika mwaka 2034 kila Mtanzania au 80% wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi. Kwa hiyo sisi kama kanisa, na moja ya kanisa ni kuwaombea viongozi ili viongozi waweze kuongoza kwa uzuri na hekima na kuwa na maono mazuri kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Kuwa na nishati safi ni kibiblia, kwa sababu Mungu alivyomuumba Adamu alimweka kwenye shamba la Edeni ili aweze kuitunza. Sasa nishati safi hii inakuja kwa maana ya kupunguza, kama sio kumaliza kabisa, matumizi ya kuni, ambao matumizi ya kuni yanapelekea kukata miti. Ukipelekea kukata miti unasababisha hizi hali tunayoiona ya mmomonyoko wa ardhi, matukio yanayotokea. Kwa hiyo tukaona kama kanisa ni vyema kumsapoti rais, hilo wazo sasa kulichukua na kulifikisha kwa waumini pamoja na jumuiya pia. Sasa itaendaje? Ndio kwanza ni kufikisha ile wazo la Mheshimiwa Rais kwa jamii, ndio tulifanya leo. Lakini pili, ili la sasa endelevu, wataendeleaje? Hiyo elimu ya sasa, mtu anaweza akawa na nishati, sasa ataendelezaje hiyo nishati ili aendelee kuwa nayo? Ndio tulikuwa tunafanya leo.
Tukio hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali ambapo nao walikuwa na haya ya kusema juu ya uzinduzi wa mpango huo na namna utakavyokuwa na faida kubwa kwa kina mama walio wengi na Watanzania kwa ujumla wake.
Lakini kuna athari nyingine za kijamii. Mama au mwanafunzi anapotembea muda mrefu na kutafuta kuni maeneo ya mbali, anawezekana akakutana na adha mbalimbali. Kwa mfano, kuna ukatili wa kijinsia, kuna ubakaji inawezekana ukatokea, kuna kudhuriwa na wanyama wakali anapenda kutafuta hizo kuni, lakini pia anatumia muda mrefu sana, ambako huo muda angeweza kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa maana hiyo, ni lengo la serikali kuleta nishati ambayo ni safi ili kumuondolea mwanamke hiyo adha, pia pamoja na wanafunzi wapata muda wa kuweza kuzingatia masomo yao.
Kupitia kanisa hili tumemwona Mungu kwa kitofauti sana. Tumemwona Mungu kwa viwango vingine. Tumeendelea kumuona Mungu kwa viwango vya juu zaidi. Kwa sababu baba huyu tangu amekuja, nimekuwa ni nadra sana kuona kanisa linashiriki kwa ukaribu sana kwenye matukio ya jamii moja kwa moja. Kanisa hili alivyofika tu Alitukuta tuna ligi kubwa sana hapa ya mpira ambayo ilikuwa ni ligi ya Diwani Ndoha. Baada ya ligi ile, baba huyu naye alianzisha ligi kuhakikisha anaeneza Injili kupitia mpira wa miguu. Tumpigie makofi mengi kweli kweli. Kwa hiyo tulimpa ushirikiano mkubwa na aliweza kwa kweli kufanyikiwa kuokoa nyoyo au roho za vijana wetu na watu mbalimbali kwenye jamii hii ya Matosa na Goba kwa ujumla. Lakini unazidi kuona jinsi anavyozidi kuendelea kuunga mkono jitihada za rais wetu, jitihada za viongozi wa serikali. Sasa tunamuona amekuja na mpango wa nishati kumuunga mkono rais wetu. Hongera sana baba, unafanya kazi nyingi na nzuri sana.
Leo tumekuwa na tukio zuri la furaha ambalo hakika kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Matosa tumefurahi sana. Tukio lenyewe hili ni uzinduzi wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Swala hili hakika sisi shule tumefurahi na tumebarikiwa nalo sana. Kama ambavyo umeona tumekuwa tukitumia gharama kubwa kununua mkaa na kuni kwa ajili ya kupikia, ambapo kwa siku tumekuwa tukitumia sio chini ya 30,000 hadi 50,000 kwa ajili ya kununua kuni na mkaa. Lakini kutokana na tukio hili na sisi tumelipokea kwa mikono miwili na tunaamini kabisa kuanzia sasa tunaenda kwenye manufaa makubwa, ambapo tutaanza kutumia sasa gesi kwa ajili ya kupikia chakula cha wanafunzi.
Kwa sasa tulipopata taarifa ile ya mkakati ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Rais wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, tukaamua kulipokea na tukaamua kulipeleka kwenye jamii, kwa sababu ndiyo yaliyokuwa malengo ya uzinduzi wa ile huduma ya uwezeshaji wanawake na vijana kiuchumi. Kwa hiyo haya ndiyo matokeo yake. Sasa leo mpango umezinduliwa, na kama ambavyo alikuwa amesema Baba Askofu, huu ni mwanzo. Yani leo tumezindua, ina maana kutoka hapa sasa tunaelekea sasa mkoa wa Pwani, baadaye tutakuja kwenda mkoa wa Rukwa, tutakuja kwenda mkoa wa Katavi na Kigoma. Huko tumeshaanza kufanya maandalizi, kuna vikundi vipatavyo 9,000 kutoka kwa wenzetu ambao tulikuwa tunashirikiana walioko huko kwa ajili ya kwenda sasa kuanza kuintroduce huu mpango.
Vipi?
Fresh tu yani mzee wangu.
Habari
Hey, jamani nyie, za wapi hizo jamani?
za peponi.
Na pombe zetu hizo mmelewa kwa nini?
Inakuhusu.
Inanihusu ndio.
Inakuhusu.
Wewe na
Hivi mmesikia habari hiyo?
Habari.
ya nini?
Mnatakiwa muende pale kwa mzee Kitambi.
Ukafanya nini?
Mnaenda kupewa nishati safi.
Mzee Kitambi kwanza yeye nani? Yeye hatuhusu sisi.
Pale pale baa pale mnapokaa.
Yeye tutakuja.
Pale chini.
Haina muhimu tutakuja tu.
Haya, nendeni.
Muone waovyo.
Nendeni.
Inakuhusu.
Odi odi shogangu.
Karibu, niambie.
He, mbona umekaa ndani sana huko?
Nini tena, mbona sijui?
He, hujui?
Sijui, niambie.
He, mambo mjini sasa hivi gesi.
Ah, gesi? Mbona mimi sijui hiyo? Mimi natumia mkaa na kuni yangu inanitosha.
Twende twende shogangu, nimesikia umbea mtamu. Twende twende twende.
Ah, hebu subiri niende ili nipate maarifa ya gesi.
He.
Sogea karibu, sogea karibu. Sogeeni karibu. Sogea hapa. Chap. Nye.
Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Oa, mimi naenda kuchoma mkaa.
Acha tabia za kuchoma mkaa, twende kwenye kikao, hujasikia la mgambo limepita.
Kikao chenyewe kinahusu nini?
Nishati safi ya gesi.
Ah bwana, twende basi, nitaanza leo kutumia gesi.